Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na leo ni siku njema, ni Jumatatu ambayo tunaenda kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya kuifungua wiki nzima yenye baraka na milango iliyofunguliwa. Na kuna kitu Roho Bwana alikuwa ananifundisha hapa kabla sijaenda mbele, nishirikishane na wewe. Bwana akawa ananifundisha kwa habari ya utendaji kazi wa kiti cha enzi, kwamba Mungu hafanyi vitu kwa kukurupuka. Kila kitu kimeratibishwa. Ukiangalia dunia, Biblia inasema hata makomeo ya bahari ameyaweka, na ndio maana ukuta bahari imeratibishwa kwamba haiwezi kafoka ikaja mpaka huku kwenye nchi kavu. Imekaa pale, itapiga kelele, itaenda, wanasema kujaa na kupwa kwa maji, lakini kuna mahali Mungu ameweka makomeo. Yaani hata mvua ikinyesha yote hii tunaiona inaelekea baharini, lakini haiwezi kuvuka mipaka kwa sababu imejaa, kwa sababu Mungu ameiwekea makomeo. Sasa Mungu ameviratibisha, sio bahari tu, ameviratibisha vitu vyake vyote. Na hivi vitu, kuna vitu vya asili vinaitwa nature, ameviratibisha. Unaona vinafuata utaratibu, vinafuata utaratibu kwa sababu Mungu ameviweka katika ratiba ya majira ya mwaka na misimu mbalimbali. Hii misimu haiji tu hivi hivi, ni Bwana ameiratibisha, ameratibisha. Kwa hiyo mbingu na vyote vilivyo ndani ya mbingu vimeratibishwa, nchi na vyote vinavyojaza nchi na vyenyewe pia vimeratibishwa. Kama vitu vyote vya mbinguni na vya duniani vimeratibishwa, maana yake hata baraka za mtu kumjilia Bwana ameziratibisha. Tunapoongelea ratibisha, neno linatokana na ratiba, alafu ratibisha kwamba kuna mpangilio ambao Mungu ameupanga kwa ajili ya kufanya jambo fulani kwa mtu fulani kwa wakati fulani. Kwa hiyo tunakuta Mungu anapowaambia wana wa Israeli, anawaambia kwenye kile kitabu cha Kutoka 32:29, anasema Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, naam kila mtu juu ya mwanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo. Maana yake ni kwamba Mungu anayo ratiba ya kuwabariki wana wa Israeli. Kwa hiyo na wana wa Israeli inabidi wakae mkao wa kubarikiwa kutokana na ratiba ya Mungu anayoiachilia kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo tunaona hata sisi ipo ratiba ya Mungu kutubariki kila wiki, ikianzia kwenye kila dakika, kila saa, lakini pia kila siku na wiki nzima. Baadaye tunaenda na mwezi na mwaka na miaka. Mungu ameplani, ametengeneza ratiba ya baraka. Ametengeneza ratiba ya baraka. Kwa hiyo Mungu anavyotaka tujiweke wakfu, mimi na wewe leo, ni kwa ajili ya kutembea kwenye ratiba yake ya baraka alizozikusudia ndani ya wiki hii kwa watu wake. Kwa hiyo utayari, kwa sababu Mungu pia huwa anataka utayari. Anataka utayari wa mtu kuweza kukubali baraka zi flow, baraka zitembee kumwendea. Kwa hiyo Mungu anapotaka watu wajiweke wakfu, lengo lake ni kwamba anataka utayari wa mtu mmoja kusema, Bwana nipo hapa, wacha mapenzi yako na ratiba zako zitimie kwangu. Ndicho kitu ambacho Mungu anakitafuta. Kwa hiyo unapoona tunajiweka wakfu, unaweza ukawa unajiuliza, kwani hivi nisipojiweka wakfu na aliyejiweka wakfu wote si sawa tu? Mungu si wa wote? Na maneno mengine kama hayo. Ukweli ni kwamba unaweza ukawa una haki ya kumwendea Mungu, lakini kama haujaenda huwezi kuwa na haki ya kupokea. Kwa hiyo ni lazima uelewe ya kwamba Mungu ameratibisha, na tunapojiweka wakfu tunatembea kwenye ratiba. Sasa kinyume chake ni kwamba tunapojiweka wakfu tukatembea kwenye ratiba za kubarikiwa na Bwana, tayari shetani anakosa access, anakosa nafasi ya kutembea kwenye ratiba ambayo ipo kwa Bwana halafu kuweka uharibifu. Yaani kama umejiweka kwenye ratiba ya Bwana ya kubarikiwa wiki nzima, shetani hawezi na yeye akapitia hiyo ratiba ya Bwana kuweka uharibifu. Haiwezekani, mahesabu yanagoma kabisa. Na ndio maana shetani akitaka kumtumia mtu, kumtesa mtu, Atapambana amzuie huyo mtu asijiweke wakfu kwa Bwana, kwa sababu akishajiweka wakfu kwa Mungu wake, tayari mazingira ya shetani kupita kwa yule mtu yanakuwa magumu sana, kwa sababu unakuta yule mtu tayari ameshajiweka wakfu kwa Bwana na anatembea kwenye ratiba ya Bwana, ameratibishwa kwa ajili ya kubarikiwa na Bwana. Maana yake ratiba ya baraka ya mtu kwa Bwana imebeba package kubwa, pamoja na ulinzi, pamoja na amani, pamoja na furaha, pamoja na kupendelewa, divine favor, pamoja na divine guidance, kwamba Mungu anakuguide, anakufundisha katika njia ikupasayo kuienenda, akikushauri, jicho lake likikutazama, akienda pamoja na wewe wiki nzima. Mambo ni package kubwa ambayo sasa unajikuta kama Bwana anakushauri, shetani anaingiaje hapo? Kama unalindwa na Bwana, shetani anapenyaje hapo sasa? Ndio maana akasema jiwekeni wakfu, sio nyinyi tu, na mali zenu na watoto wetu na nyumba zenu. Tunapojiweka wakfu, shetani anachungulia afa anaona hana access. Akijaribu kupita anakuta hamna njia, anajiona tu aweze kukaa tu mbali. Lakini kati ya jambo atakalopambana ni mtu asijiweke wakfu kwa Bwana, ni mtu asijiweke wakfu kwa Mungu wake. Kwa sababu anapojiweka wakfu kwa Mungu katika ulimwengu wa roho, unakaa kwenye lane, unakaa kwenye mstari, unakaa kwenye njia ambayo msaada wako watoka kwa Bwana, ulinzi wako watoka kwa Bwana, furaha yako yatoka kwa Bwana. Kwa unakuta shetani automatically, nikisema automatically ni kwamba yani kwa namna ambayo hana namna, hana control naye, anajikuta hana uwezo wa kukuingilia kwenye ratiba ya kwako, kwa sababu ratiba yako ni ratiba ya Bwana. Umejiweka wakfu kwamba wewe mwenyewe hutaki kuwa na ratiba yako binafsi, utembelee kwenye ratiba ya kubarikiwa na Bwana. Kwa hiyo unapoona ibada ya kujiweka wakfu ya namna hii, pambana, hakikisha unayafuata yote, lakini mwishoni mwake unapambana mpaka unaishika sadaka ya kujiweka wakfu, lakini pia hakikisha unashika sadaka iliyo bora itakayoleta manukato katika kiti cha enzi na kukupa kibali kwa Bwana. Kwa hiyo tunapoenda kumwomba Mungu na kujiweka wakfu, uwe unaelewa ni kwa namna gani unafungulia milango ya baraka, lakini uwe unaelewa ni kwa namna gani unamdhibiti shetani kwamba anakosa access na wewe, anakosa nafasi ya kufanya uharibifu kwako. Kwa hiyo tunapoenda kujiweka wakfu kwa Mungu wetu ni ibada kubwa mno. Bwana aendelee kukupa ufunuo juu ya hizi ibada za kujiweka wakfu kwa Bwana. Uelewe tu ni kwa namna gani Bwana anakulinda na ajali mbalimbali. Uelewe ni kwa namna gani Bwana anakuponya. Uelewe ni kwa namna gani Bwana anakutetea. Kuna namna umelala usingizi lakini Bwana anakulinda. Uelewe ni namna gani huko nje ulipo ambapo umekaa, huko nje kuna nini? Juu ya bati lako, huko juu angani, walinzi wametapakaa, walinzi kutoka katika jeshi la mbinguni wakikulinda kama mfalme anavyolindwa, kwa sababu umejiweka wakfu kwa Mungu. Kwa hiyo adui anapata shida sana, anapata shida sana kwa sababu na yeye ana ratiba zake kutokana na ufalme wake. Kuna mambo ambayo yako mikononi mwake kama ajali, magonjwa, vifo, na yeye ameviratibisha kwamba viwapate watu fulani fulani. Kwa hiyo unapojiweka wakfu unaharibu ratiba za giza, unatembea kwenye ratiba ya nuru. Kwa mpaka hapo utakuwa umepata ufunuo. Nimepata kushirikishana na wewe kile kitu ambacho Mungu ananifundisha kila siku iitwapo leo tunapokuwa katika kipindi cha kujiweka wakfu kwa Bwana. Basi nitaomba. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya wakati mzuri ambao umetupa, na ni wiki njema ya baraka tukiwa katika mwezi wa maombi. Mungu uliye hai, tunajua zipo baraka ulizoziratibisha zitujilie, na utajiri wake na amani yake na uponyaji wake na ushindi wake. Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya baraka ulizoziamuru zitujilie. Asante kwa maana we Mungu ndio unayeratibisha baraka kwa watoto wako, na ukasema wajiweke wakfu ili upate kuwabariki. Nasi tunajiweka wakfu leo. Baba, ninaomba nguvu zako zitembee kwa moto wa Roho Mtakatifu, baraka zako zitembee Kwa watu wako tukapokee baraka malangoni, watu wako wakapokee baraka makazini kwao, mtoto wako akapokee baraka kwenye biashara yake, mtoto wako akapokee baraka nyumbani kwake, kwa watoto wake na mwenza wake, baraka ingiapo na atokapo. Mungu liye hai, asante kwa maana hizi ndizo baraka ulizoziamuru zitukute katika jina la Yesu. Baba, asante kwa mafuta, asante kwa neema na ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasi tunajiweka wakfu katika kulindwa na wewe, katika kutetewa na wewe, katika kubarikiwa na wewe, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunajiweka wakfu na ile alama katika ulimwengu wa roho ambayo unaiweka kama chapa ya Roho Mtakatifu kwa wote wanaojiweka wakfu, ikawe kwetu leo na watoto wetu na mali zetu na kazi zetu na vyote tunavyomiliki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Kupitia maombi haya tu unakaribia kukamilisha kujiweka wakfu kwa Mungu wetu, lakini kukamilisha kwake ni pale ambapo utashika sadaka yako sasa. Twende tukajikamilishe kwa kujiweka wakfu kwa Mungu wetu kwa ajili ya kubarikiwa na Bwana na kulindwa na Bwana ndani ya wiki hii. Ni utaachilia hiyo sadaka yako iliyo njema kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki, uwe na wiki njema, uwe na ushindi mwema na uweze kumshuhudia Bwana. Ikiwa umeona Mungu amekuonekania na amekushuhudia, uje ushuhudie na wewe ya kwamba nimelindwa na Bwana, nimetetewa na Bwana. Kama si Bwana aliyekuwa upande wangu, basi jambo fulani lingenikuta. Kwa hiyo endelea kumshuhudia Bwana. Mungu wangu akubariki na uwe na wiki njema ya kufanikiwa sana. Amen.